Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ba'd. Ndugu yangu, tunaendelea na vipengele vyetu, tunaendelea na kipindi chetu, kipindi chenye kukupa elimu kubwa ya hapa duniani na mafanikio makubwa ya hapa duniani na kesho akhera. Leo ninataka nikufundishe kitu kimoja kikubwa ambacho wataalamu wengi sana wameshindwa kukielewa. Ukiangalia katika vitabu vya zama hizo, vitabu vya kale, hususan vile vitabu nakwambia kila siku vya Ghuba ya Uajemi, ni vitabu vyenye elimu yenye manufaa, Ni vitabu vyenye ushindi mkubwa sana. Ni vitabu ambavyo ukivifuata unakuwa umejifunza mambo mengi sana. Wako watu katika enzi hiyo ya umri wangu, ukiwauliza kuna baadhi ya vitabu vilifika mpaka huku Afrika na watu walifanya maajabu makubwa, watu walifanya vitu vikubwa kuliko maelezo yote, lakini unakuta vitu vyenyewe ni vidogo vidogo sana. Kwa mfano, kwa mtu anayetaka kufungua biashara yake, kwamba leo mimi nataka nifungue biashara yangu, vizia muda ule wa adhana, kunapoadhiniwa tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, kukaanza kuadhiniwa, basi anza kufungua biashara yako. Pale kuna maana gani na siri gani imejificha hapo, kwamba kwa nini naanza kufungua milango ya biashara yangu? Pale mara nyingi inapokuwa ikiadhiniwa, Ibilisi hukimbia umbali mrefu sana, anakimbia umbali mkubwa kweli kweli, yeye na vitoto vyake na vijukuu na vitukuu huwa wanakimbia kujificha. Kuanzia huyo kiongozi wao Ibilisi maluuni, huwa anaposikia hiyo anaona wito wa watu wenye kwenda kupata amani na kuepukana na moto na kunikimbia mimi. Basi anapokuwa anaondoka, malaika wazuri wanapita pale. Sasa kuna dua ambazo inatakiwa wewe uzisome wakati huo, zinakuwa ni dua, zinakuwa zimesha, yani zinakuwa ni mujarabu tayari. Kwa sababu gani? Hazina mushkeli wowote, zinakwenda moja kwa moja kupitia kwa wale malaika hadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yako yatakuwa yanafunguka. Kwa wale wanaotaka kusafiri, hususan safari za utafutaji, una usafiri wako binafsi, sikiliza wakati wa adhana, anza safari, toka hata kama una usafiri wako, toka hata kama ni robo kilomita, fika pale swali, kama ni salati subuhi, umeanza kuondoka, haijalishi manadhiri ya muda kwamba haya ni manadhiri gani, leo ni mushtara, leo sijui ni zohari, leo ni nini, hiyo haijalishi. Wewe toka hapo, sogea mbele kidogo, kwamba umeshaihirimia safari yako. Kama mtu unavyokwenda hija, unafika na nini, unakwenda unahirimia kwamba unakwenda hija, unafika mahali unavua nguo zako, unakuja unavaa zile hirama kwa ajili ya kuingia kwenda kuhiji. Basi ndivyo na wewe safari yako inaanzia hivyo. Ukishatoka hapo ukafika hapo mbele, tayari umeshatoka nyumbani kwamba umekwenda, basi kama ni kuswali swala ya faradhi, swali, maliza, anza safari yako kwa manuizi mazuri. Pale ni mujarab, unapokwenda utafanikiwa. Wallahi thumma wallahi, uniulize utakuja kuniambia. Hiyo ni mujarab. Wakati wa adhani ni wakati nyeti, wakati muhimu, ni wakati mzuri kabisa, wakati tunakuwa huru. Na ndio maana hapo kuna muda unaambiwa unautafuta muda ambao maombi yako yanakwenda moja kwa moja, ni baina ya adhana na ikama. Hapo pazuri sana. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi leo nikuachie hapo. Unaweza ukanifuata DM nikakupa elimu zaidi, lakini utambue ufahamu kabisa faida ya adhana, faida ya adhana na mafanikio yake ni nini. Utumie muda huo, kwa sababu wengi tumekuwa tunasikia siku hizi adhana wanaadhiri kupitia vile zile spika. Kwa hiyo lazima utaisikia. Fanya mambo yako ukiwa unaanza katika muda huo. Hayya ala swala, njoni kwenye swala. Wewe unafanya mambo yako, unaondoka, unaitikia wito aliyokuwa amekuamuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maudhui makubwa na sababu ya wewe kuumbwa kwako, ili umche Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba tuendelee katika vipindi vyetu, nikupe faida ambayo ulikuwa huijui na hutaijua, ili uweze kuwa na manufaa katika hii dunia, uweze kuwaona hawa viumbe ambao tunaishi nao wasioonekana. Utaona kitu cha kawaida sana na utaweza kuwatumia kwa njia zako. Wa hadha, assalamu alaikum wa Warahmatullahi wabarakatuh.